Attention.
Order.
Naomba attention, Mr. Speaker. Mimi nataka kusema hivi. Hii mambo ya 6,000, Bwana Spika. Hii mambo ya 6,000, Bwana Spika, ilikuwa porojo mkubwa kabisa. Kwa sababu saa hii tumepeleka mkono tukasalamiana. Ingekuwa hiyo 6,000 iko, ingekuwa tunaiona, Bwana Spika. Which means ilikuwa mdomo kuswitch talk hao wapiga kura, Bwana Spika, ndio wapigie Azimio kura. Hakuna 6,000 mahali ingetoka. Ni venye tu Ruto alisema nikiingia kwa uongozi Hustler Fund ndapea kila mwananchi 50,000. Kunaye Bwana Spika hapa anapewa 50,000. Bwana Spika, unapewa shilingi 500, 500 itakusaidia na nini? Hata iwezi nunua mayai crate moja peke yake. Bwana Spika, hii mambo ya 6,000 ilikuwa porojo ya Raila Odinga kukilinji kiti ya upresident. Lakini saa hizi hakuna mahali mtaiona. Watu mtoke mwende mtafute mjengo. Mwache hiyo kungoja ati Raila atawaletea 6,000, atoe wapi? Yeye mwenyewe anaomba pesa ndio aende huko Sudan. Wewe utapewa pesa na nani akupee pesa? Bwana Spika, hii mambo ya wazee. Hao wazee wameshikilia hii kodi ya Raila muda mrefu. Bwana Spika, na saa hii hao vijana wasipoamka chini, bado hao wazee wataendelea kuwa viongozi. Sababu kitu ya kwanza, Bwana Spika, hao wazee wamekula hii nchi. Vile wamekula hii nchi, wako na pesa ya kubribe hao wapiga kura hapa. So hao mavijana, vijana lazima tuamke chini na tuangalie kiongozi ni nani. Tusiangalie sababu mtu amekuja na Land Cruiser ama amekuja na V8, tunaangalia yeye. Bwana Spika, ukiangalia mtu kama Oburu Odinga, mtu mwenye amechoka hata kutembea tunashikilia yeye. Hadi yeye bado ni senator wa mahali, Bwana Spika.
Namtoa, namtoa, namtoa huyo, usikuwe na wasiwasi.
Bwana Spika, hiyo kiti inafaa iwekwe kwa kijana mdogo. Mtu kwao presidency wanataka kwa familia yao, women rep kwa familia moja.
Huyo niko
Yani hao hiyo familia peke yao ndio kuna uongozi huko Nyanza. Bwana, saa hizi ni the high time kama vijana tuamke chini. Wewe unapiga mdomo huku na huwezi ongea hapa, kumbavu. Bwana Spika, saa hii kama vijana lazima tushikane vijana na tukue youth for youth, tung'oe hao viongozi kwa mamlaka hawa. Hao watu wametusumbua. Hao watu wametusumbua kutandia kwa makoti ya Raila Odinga. Na tunaanza na huyo Raila Odinga 2027 Bondo direct na hawa viongozi wengine wale wameshikilia koti lake. Asante Bwana Spika. Natembeya bado ni kijana mdogo sana. Natembeya ndio president 2027.
Asante sana Mr.